Sisi wanaume tunajuana. Kwa sisi wanaume, sijui kwa wanawake. Wanawake sasa mtazungumza wenyewe kama na nyinyi ni hivyo, ila sisi wanaume tunajuana. Unapokuwa bado hujaoa na ukakutana na binti unayempenda kwa moyo wa dhati na unataka pengine akuridhie awe mkeo siku moja, mara nyingi unapomfuata kwa sababu ya ule muonekano wake ambao wewe umekuvuta sana, utajikuta unaishiwa maneno ya kusema. Kwa nini? Mahali popote ukimpenda mtu ama ukamheshimu sana, unakosa maneno ya kusema. Unajikuta unakuwa domo zege, vijana wanasema. Ukiona mtu, ndio maana nawaambiaga, ukiona mwanaume ana ujasiri wa kukusemesha akaongea na wewe haraka haraka kienyeji yenyeji, nyuma yake pia atakuwa amekudharau. Haoni kitu cha thamani ndani yako. Lakini kama akiona kitu cha thamani, waga kuna kauoga fulani kana kujaga, hali fulani ya kuogopa, hali fulani ya kutetemeka. Anaanzia mbali, atajibaraguza. Anaweza kaja kabisa amepania, leo nikifika naenda kumweleza shida yangu kwamba nataka kumuoa, lakini akifika ghafla anaanza, unajua nilikuwa nimekufuata, twende tukale. Vipi tunaweza tukaenda kula? Akifika kule haongei. Na ndio maana mabinti wengi wamejikuta wanaangukia kwa vijana wenye ujasiri, kwa sababu unajikuta likijana lenye ujasiri halikumpenda. Mwanaume yoyote asipokupenda anakuwaga na ujasiri sana wa kukuambia chochote. Mwanaume akimpenda msichana anakuwa na hofu ya kumwambia hata nakupenda. Atajibaraguza, ataanzia mbali, ataanzia kwenye urafiki. Lakini kuna zile mburula zenyewe ambao unakuta haina time na wewe, yenyewe ikiji inafunguka. Sasa wanawake na wao wakiangaliaga ule ujasiri anajua huyu ni sawa, kumbe sio genuine. Genuine anakuaga muoga, anajikanyaga sana. Kwa nini? Kwa sababu ya ule upendo. Ni kama mtu ambaye anaenda mbele za Bwana, ambaye anampenda Mungu kwa dhati, akikutanaga na Mungu aga anasahau kilichompeleka. Hata binti akimpenda mkaka ni hivyo hivyo, maneno yanamwishiaga. Hata kama anakuaga ni mapepe, ni mwongeaji, akikutana na crush zipo, awawe mtulivu. Haleluya!